Na hofu imeikumba familia ya mwanafunzi wa shule ya upili ya Kenya High mwenye umri wa miaka 16 aliyepotea baada ya shule kufungwa kwa likizo ya Pasaka. Joy Wanjiru, mwanafunzi wa kidato cha tatu, alitoweka tarehe 1 Aprili mwaka huu 2026 na hajawahi kuonekana tena. Mkoba wake ulipatikana karibu na mto Ragati. Familia zingine mbili kaunti ya Nyeri pia zinatafuta wana wao. Travis Wanjohi mwenye umri wa miaka 5 na Purity Muthoni mwenye umri wa miaka 14. Margaret Kimathi anatuarifu zaidi.
Wanjiru alichukuliwa kutoka shule na ndugu yake Dennis Muhoro tarehe 1 Aprili mwaka 2026 saa 4 asubuhi. Dennis alipomchukua alimpigia mama yake simu na wakazungumza kwa muda mrefu. Kama kawaida, alimsindikiza kuingia kwenye kituo cha matatu Nairobi, na kabla hajatoka alinunua vibanzi wakala.
Akaigizwa kwa matatu ya 2NK ya kukuja Nyeri, but hakufika. Sasa niko huku Karatina nikimtafuta juu bagi zake zilipatikana Karatina na sijampata.
Akiwa na wasiwasi, Esther alienda ofisini mwa kampuni hiyo ya matatu mjini Nyeri kuulizia. Risiti kutoka kwa usimamizi wa matatu inaonyesha kuwa Joy aliingia matatu kutoka Nairobi kwenda Nyeri saa 5 na dakika 15 asubuhi. Mkoba uliokuwa na baadhi ya virago vyake ikiwemo vitabu ulipatikana baadaye ukiwa umetupwa mjini Karatina karibu na mto Ragati. Esther anasema hali ilikuwa ya kutisha zaidi baadaye ulipopatikana mfuko mwingine uliokuwa na sare zake karibu na kituo cha reli.
Driver anasema alishuka Nyeri na bagi zilipatikana Karatina na hakuwa na fare ya kuenda pahali, hakuwa na pesa. Book zote za kusoma zote ziko kwa bagi, hakuna kitu imeshukuliwa. Plus hiyo bagi ingine ilikuwa na book na hiyo fleece jacket na sweater.
Kuomba mwenye angekuwa naye aashirie mtoto na akuje afanye homework. Sisi hatuna shida na mtoto, akikuja tutamuongelesha. Kwa hivyo please Joy yako akuje.
Joy, kuja home, nakupenda.
Familia nyingine pia ina majonzi kufuatia kupotea kwa mtoto wao tarehe 30 Machi mwaka huu. Travis Wanjohi Nderitu mwenye umri wa miaka 5 alishinda na mama yake siku nzima kabla ya kupotea katika hali tatanishi.
Nikatoka nje kumwambia ingia toke kwa mvua, sikumpata, na ni hapa tu sikumpata. Nikatokea pale kwa barabara nikamwangalia both sides, sikumpata. Then nikatoka kwa highway kumwangalia tena, sikumpata. Nikapigia babake.
Kwa zaidi ya wiki moja, juhudi za kutafuta Wanjiru na Travis mjini Karatina zimeimarishwa. Leo ni siku ya 10 ya kumtafuta mtoto Travis na siku ya 7 ya kumtafuta Joy Wanjiru, huku wakazi wakiendelea kuchunguza vichaka karibu na mto Ragati ambako wawili hao walionekana mara ya mwisho katika mazingira tofauti.
Turejesheni Travis. Kama familia hatulali, ni nightmare, kila kitu, hakuna kukula.
I cannot point at something, but I have a strong belief that there is a new trend that is coming of people wanting to enjoy themselves with small kids and young girls, or vendettas, or even a cult.
Familia nyingine pia inatafuta binti yao aliyepotea. Purity Muthoni mwenye umri wa miaka 14 alitoweka tarehe 12 Novemba mwaka jana eneo la Kirichu karibu na Kiganjo Police Training College. Margaret Kimathi, NTV.